Unaitwa nani?
Naitwa Gloria.
Oh, Gloria, jina zuri. Mimi naitwa David.
Oho, nashukuru kukufahamu David. Asante kwa kinywaji.
Unaweza kuniita Devi.
Ah, sawa David.
Unaweza sema ni akili ya ulevi, ila kiukweli nimetokea kuvutiwa na wewe.
Asante.
Oh my God, I like you Gloria. Wewe ni mrembo sana.
Asante, ila unaonekana kama una mpenzi.
Of course, ila yupo mbali. Yupo Tanzania.
Oho, kwa hiyo wewe ni Mtanzania?
Ndiyo Gloria, vipi utakuwa na nafasi usiku huu? Naichukulia hiyo kama ndiyo.
Unamaanisha nilale kwako?
Ndiyo, nakaa peke yangu usihofu. Nyumba kubwa, haina mtoto mrembo kama wewe. Kila siku nalala na mito tu. Malizia kinywaji chako basi.
Nimemaliza.
Wewe ni mtoto mrembo sana.
Asante.
Sogea karibu basi.
Basi, kutoka hapo mawasiliano yakawa ya kusuasua, kama vile alilala na mimi kunitumia tu, apokee simu zangu wala ajibu meseji zangu.
Du, pole sana Gloria.
Ndo hivyo bwana, alichonifanyia Devi sio binadamu kabisa.
Ukiachana na kutokujibu meseji wala simu zako, kuna nini hasa hadi unalia hivyo?
Nina ujauzito wake.
Ati nini?
Amini.
Alikuwa anafahamu?
Ndo nilikuwa nakuja kumwambia. Hatukuwa na mawasiliano mazuri kabisa kwenye simu, kama nilivyokuambia. Halikuwa hataki kabisa hata kuniona.
Pengine hakuuchukulia uhusiano wenu serious na sio kosa lake, hakujua kama una ujauzito wake.
Usimtetee, pengine hata angejua nina ujauzito wake, bado angeukataa tu.
Namjua vizuri Devi, asingeweza kufanya hivyo.
Nitafanya nini mimi? Nahisi kama nimeharibu maisha yangu.
Devi atarudi kwa sababu hii hoteli ni yake. Hivyo atarudi tu, na ukimweleza kuhusu ujauzito wake atajua namna ya kufanya kutatua. Devi hana roho mbaya kiasi hicho. Katu hawezi kukataa damu yake. Mimi sitamweleza chochote mpaka atakaporudi. Kwa sasa chukua hizi pesa na hii kadi yangu ya biashara, ina namba zangu za simu. Ukikwama usisite kunipigia.
Asante sana. Sijui nikushukuru vipi. Nilikuwa sijui hata nianzie wapi mimi. Ubarikiwe sana kaka.
Usihofu. Diana wangu, natumai ulisubiri kama namna ambavyo moyo wangu unaniambia. Nisamehe kwa usaliti niliyokukosea kule ugenini. Niliteleza na niliapa kutorudia. Nakupenda wewe tu, wewe tu Diana. Nasubiri kwa hamu nikuonyeshe hati hii ya miliki zangu, nikuonyeshe namna tutakavyoanza maisha yetu mazuri, niwafurahishe na wazazi wangu ambao niliwaacha kwenye majonzi kwa kipindi kirefu. Kwa namna nilivyopata mafanikio, sidhani kama wazazi wangu wataweza kuwa na maamuzi tena juu yangu. Nitakuoa Diana, nakupenda sana. Bwana Brandon, je, unakubali kumchukua Diana kama mkeo wa ndoa na kuishi naye katika shida, raha, dhiki, magonjwa na furaha mpaka kifo kiwatenganishe? Ndiyo, nakubali. Bibi Diana, je, unakubali kumchukua Brandon kama mumeo wa ndoa na kuishi naye katika shida, raha, dhiki, magonjwa na furaha mpaka pale kifo kitapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali.
Basi hili ndio agano la ndoa, na sasa nawabariki kama mume na mke.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nabariki pete hizi kama ishara ya upendo na muungano kati yenu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Diana, pokea pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Brandon, pokea pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Muwe makini huko mwendako.
Usijali mama.
Mama, usiwe na shaka.